Nilisema kabisa kama marehemu kafufuka, nyumba ulisi haiuziki. Ila watu wakauza ile nyumba. Baada ya kuuza nyumba sasa nimerudi tena mwenyewe sasa kuichukua nyumba yangu. Ndio maana nakwambia nimerudi tena mwene mziki wangu, tegeni sikio nina jambo langu, maana mziki huu, eti mziki huu, eti mziki umeingiliwa mpaka na misukule. Ujue mziki wa Singeli ni mziki wa Swahili na ni mziki wa Tanzania. Mziki wa Singeli sio wa mipasho. Waimba Singeli wengi sasa hivi ujue wanaimba mipasho. Kwa hiyo mziki wa Singeli sio wa mipasho. Tuelimishe jamii. Mziki wa Singeli sio mziki wa kiki. Na mziki wa Singeli sio mziki wa kukopi. Vijana wengi wanaingia kwenye mziki wa Singeli, wanaingia kama ni Waswahili, afu baadaye wanajibadilisha wanakuwa kama ni wazungu. Mziki wa Singeli hautaki brand ile kubwa kujifanya kama Marekani na kati ni Mtanzania. Mziki wa Singeli sio wa kuvamia vamia. Mziki wa Singeli ni mziki wa Uswahili. Yaani mziki wetu wa Tanzania, piga kopi sehemu yote. Ni mziki asilia. Kwa hiyo unajua utakuta mtu anaingia kwenye Singeli, analeta Uswahili, afu anabadilisha kuwa mzungu, basi mashabiki wanakukataa. Ndio maana utakuta muziki wa Singeli ni wale wale, wasanii wale wale, hata 20 wafiki juu. Ni wale wale, wanazunguka wale wale. Wanaweza muziki wao. Kwa nini nasema nimerudi tena mwanamuziki wangu? Mimi ndo mwanamuziki wangu, nimerudi tena. Kwa hiyo tegeni sikio, nina jambo langu.